Sawa. Kwenye kipindi chetu huaga tuna maswali yanaitwa maswali ya kona. Ehe, maswali ya kona. Ukipiga kona hivi lazima. Swali letu la kwanza la kona tunaenda na linaenda kugonga kutoka kwa Pastor Mwakalebela. Swali la kwanza. Ni kitabu gani kwenye Biblia ambacho huaga kinakusumbua kusoma?
Kweli ni kona. Japo ni kweli swali la kona, japo huwa na utaratibu wangu, si napenda kusoma sana vitabu, kusoma sana Biblia kwa kufuata mtiririko.
Swali ya kona. Okay.
Nikisema leo nasoma kitabu cha Mwanzo, nasoma. Nikisema nasoma kitabu cha Kutoka, nasoma. Nikisema,
Lakini unaweza kuchagulia moja kimoja tu kitabu.
na ni kweli kuna baadhi ya vitabu huwa sipitagi mara kwa mara sana.
Kitabu gani kimoja tu ambacho kiwaga kigumu sana kwako?
Wimbo Ulio Bora.
Wala kitabu cha Wimbo Ulio Bora ndicho ambacho kiwaga kidogo, lakini waga anakisoma, lakini waga kigumu sana kwake. Ni kitabu gani ambacho kwako ni rahisi? Yaani siku haiwezi kupita bila kusoma?
Mimi nasoma sana kitabu cha Kutoka, nasoma sana kitabu cha Mwanzo, nasoma sana Injili, nasoma sana Nyaraka, na kitabu cha Isaya nasoma sana, Yeremia nasoma sana, Ezekiel nasoma sana.
Okay.
Kwa vitabu vingi navisoma.
Okay.
Zaburi nasoma sana, Mithali nasoma sana.
Sawa sawa. Watoto wako manake washirika huwaga wanasumbua sana kitabu gani kukuuliza kwamba baba, hichi kitabu mbona sikielewi, ni kitabu gani? Yaani sio mmoja sio wawili, wanakuja tu, lakini mwingine anakuja kwa awamu tofauti tofauti. Baba, hichi hapa, hichi hapa sikielewi, ni vitabu gani ambacho waga vinawasumbua sana?
Sana sana vitabu vya manabii. Vitabu vya manabii vimekuwa ni shida sana, na nimeona wakati mwingine tafsiri kulingana na ule unabii wanakuwa hawaelewi. Vitabu vya manabii vimekuwa ni shida kwa baadhi ya watu wengi. Vitabu vya manabii.
Okay.
Kwa mfano kitabu kile cha